Ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakivipenda. Kwa mujibu wa tafiti ambazo sio rasmi, ninaweza kusema kwa Tanzania mchezo ya ngumi au mchezo unahusisha matumizi makubwa ya nguvu ndo mchezo namba 2 kupendwa zaidi ukiondoa mpira. So kama hivyo basi imekuwa ni sehemu ya mapenzi au ni sehemu ya ushabiki mkubwa kutoka kwa watu waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tukasema TV3, kwa nini tusiendelee kutoa nguvu katika michezo ambayo baadhi ya watu wengine kama wameipa kisogo? Lakini niwahakikishie tu TV3 Tanzania ambayo inapatikana katika kisimbuzi cha Star Times, tupo tayari kuendelea kusapoti michezo ya ngumi, michezo yoyote ya Muay Thai.
Makofi, makofi tafadhali, makofi mengi.
Kwa hiyo niwashukuru, nimshukuru Mr. CEO wa Superdome, Mr. Scott Farrell. I've been working with you kwa muda mrefu. So tunafurahi kuwa sehemu ya wadhamini au sehemu wa wadau katika Bongo Fighting Championship. BFC tuko pamoja.
Yes, BFC tuko pamoja. Asante sana. Yes, mbona kama mmelala hivi? Tupige tena BFC, BFC au vipi? Nikipiga BFC, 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 BFC. Let's hear it again. BFC. Yes, now we go. Mr. Mkazuzu from Clouds Media. Let's hear something from you. Mwakilishi kutokea Clouds Media, Yahaya Mohamed.
Mambo vipi? Kwanza tunawashukuru The Dome, The Superdome kwa kuiona Clouds inastahili kuwa sehemu ya tukio hili kubwa ambalo linakwenda kuwapa nafasi vijana kuendeleza vipaji vyao, lakini pia kuwa sehemu ya kupata vipato. Kama tunavyofahamu, Clouds Media tuna msemo wetu tu siku zote tunatembea nao wa kukufungulia dunia kuwa unachotaka. Kwa hiyo kuwa sehemu hii ni sehemu mojawapo ya kuendelea kuwafungulia vijana kuwa wanachokitaka, na sisi tumevutiwa zaidi kuwepo hapa kwa sababu tunakwenda kushuhudia kitu kingine tofauti. Mara nyingi tunakwenda kuiona boxing peke yake kama boxing, lakini tarehe 29 Julai tutakwenda kushuhudia kitu kingine tofauti kutoka hapa. Nimeona ndugu zangu akina Kaseba siku nyingi hatujawaona, lakini naamini kwa sababu wao walianzisha mchakato muda mrefu, basi Julai 29 tutakwenda kuona kitu kingine tofauti, na sisi tukasema kama Clouds Media ni muhimu kuwa sehemu ya kufanikisha hilo, kwa sababu mara nyingi tupo kwa ajili ya kusababisha vijana kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo The Superdome tunashukuru sana kwa kuona Clouds inastahili kuwepo hapa, na sisi tunaahidi kutoa ushirikiano kuhakikisha tunaendelea kuwafungulia vijana dunia. Asante sana.
Asante sana, namuona dadangu Pendo Njau, refa wa dunia. Yes, tusikie maneno kutoka kwa wawakilishi wa Nilipe TZ, Mr. Sam.
Habari za leo. Mimi naitwa Sam, natokea Nilipe Technologies. Kama wenzangu hapa mnavyowaona, wote tuko hapa kuhakikisha kwamba mchezo wetu wa ngumi unasonga mbele kitaifa. Umenielewa? Sasa sisi kama Nilipe tupo kwenye kitengo cha kurahisisha uzaidi kabisa kwenye masuala ya ticketing. Haya mambo ya kuja kupanga foleni ndefu mlangoni, unakaa lisaa kuingia ndani. Haya mambo ya kununua tiketi kutoka sehemu fulani unakwenda nyumbani na tiketi inapotea. Unajua? Haya mambo sisi yote tumerahisisha. Sasa hivi kupitia Nilipe app unaweza kununua tiketi yako mtandaoni na ukaja hapa tukakusaidia kupitia simu yako ya kiganjani tu. Na uhitaji mambo mengi sana, sijui NIDA, sijui passport, hapana. Unapo download Nilipe, unapopakua Nilipe kutoka kwenye mitandao, unapokuwa nayo ni namba yako ya simu tu ambayo itakuwezesha kuweza kutumia Nilipe na kuweza kununua tiketi zako za event yoyote Tanzania kupitia Nilipe.
Kwa hiyo sisi kama Nilipe tunafurahi pia kushirikishwa pamoja na wenzetu kwenye kuweza kufanya mchezo wetu wa ngumi uweze kusonga mbele. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Sam kutoka Nilipe TZ. Hayo ni mengi tumeyasikia kutoka kwa wawakilishi wetu ama masponsors wa hii event yetu ambayo itafanyika tarehe 29 ya mwezi wa 7 2023. Wengi nafikiri mnataka kufahamu mengi zaidi, lakini mimi ningeanza kwanza. I need to know more. No, not to you. You, Mr. Scott. Why are you passing to Ricky? Yes, I need to.
All right, ladies and gentlemen, thank you again, Jacob.
Yeah.
I'd just now like to announce to the stage our main event of the evening, which is the Muay Thai WBC World Boxing Council National Championship, never ever been held in Tanzania before. So without further ado, welcome to the stage, Emmanuel Shija.
Emmanuel Shija, bingwa wa Muay Thai duniani. Huyu hapa ni Mtanzania, amekuja, yupo tunaye hapa, Emmanuel Shija. Yes, Scott?
And now I've got another special guest and also fighting on the card. He's the co-main event. He's the current light heavyweight WBA Asia champion, just won the fight in Thailand last week from Dragon Promotions, from here in Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. He's the current champion, ranked number 30 in the world right now. Let's welcome Abdul Ubaya.
Abduli Ubaya. Makofi mengi kwa Abduli Ubaya. Yes, Mtanzania ambaye amechukua ubingwa wa Asia WBC Light Heavyweight akimpiga Mthailand na katika ardhi ya kwao kule kule Thailand na kubeba ubingwa wa Asia, ni Mtanzania, na baada ya miezi 3 atautetea ubingwa wake hapa hapa kwenye nchi yetu, kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Makofi mengi, makofi mengine tena kwa Abdul Ubaya. Yes, kwa mara nyingi sana Watanzania tumekuwa tukitafuta nafasi za kuwaona mabondia wetu wakikua, wakitoka step moja kwenda step nyingine. This is the time. Thank you, Mr. Scott. Thank you, Mr. Rick, for giving us this opportunity.